A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wapenzi wadau mnaonitazama, ni tabibu Seif Al-Baalawi kutoka AlJalila Herbal and Hijama Clinic inayopatikana Mwanakwerekwe Mwembedezo, jia la kwenda Kwerekwe A. Tupo kama nyumba ya tatu, ofisi utaona imeandikwa AlJalila Clinic. Na ningependa kuambia ya kwamba tumshukuruni sana Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumtakiani rehma na tumswalie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam. Wapenzi wadau mnaonitazama, ningependa leo hii kuongea na nyinyi, ningependa kuwaambia vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu katika maisha yetu sisi wanadamu. Katika huu ulimwengu wako watu ambao wameathirika na maswala mbalimbali. Watu wameathirika na maswala ya kujichua ama masturbation kwa kizungu, kwa lugha za mtaani wanasema puchu. Puchu ama kujichua ama kupanda mnazi kwa mkono mmoja ni hali ambayo imewaathiri vijana wengi sana. Imewaathiri wanawake, imewaathiri wanaume, na wanawake nao pia wanashiriki maswala ya kujichua. Lakini leo hii tutagusia wanaume, na hapa nitaelezea madhara 20 ya kujichua kwa wanaume. Kujichua kunasababisha matatizo makubwa sana, ambapo leo hii ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu nguvu nyingi ulizipoteza ulipokuwa hujaoa. Mishipa ya kisu uliiharibu mapema, ulitumia kiungo mapema kuweza kujihatarishia afya yako. Unapokuja kuoa tayari pengine umepitia maswala ya kujichua kwa muda wa miaka 20 ama miaka 15. Unapokuja kuoa kuna kuletea matatizo makubwa sana, ikiwepo kushindwa kushiriki tendo la ndoa. Athari ya kwanza ya masuala ya kujichua ama punyeto, athari ya kwanza yani namba moja, ni mtu kuweza kupoteza kabisa zile nguvu za mwanaume. Yani nguvu za mwanaume zinakuwa zinapotea moja kwa moja. Kiuhalisia mwanaume anakuwa ana nguvu za kimwili, unakuwa una nguvu za kuweza kusukuma gari, unakuwa una nguvu za kuweza kulima, nguvu za kujenga nyumba, nguvu za kutembea, lakini pia kuna nguvu za mwanaume zile katika masuala ya tendo la ndoa. Nguvu hizo unakuwa umezipoteza moja kwa moja. Kwa hiyo hilo ni pigo kubwa sana kwako wewe unayenitazama, ikiwa ni miongoni mwa waathirika wa masuala ya masturbation. Kwa hiyo unakuwa unapoteza kabisa nguvu za mwanaume. Athari ya pili ya masuala ya kujichua ama punyeto ni mtu mishipa yake ile ya kisu, mishipa yake ya kisu kuweza kuharibika na kuweza kuishiwa nguvu za kufanya kile kisu kisimame vizuri. Kwa hiyo kisu kinakuwa hakiwezi kusimama vizuri na kinasababisha matatizo makubwa sana. Kwa hiyo mishipa unakuwa unaiua. Na athari ya tatu, unakutwa na hali ya kuto kuweza kumaliza tendo la ndoa. Yaani pale unapokuwa upo kwenye tendo la ndoa unakuwa unashindwa kabisa kumaliza zile safari zako za kulima. Kwa hiyo hilo ni pigo la tatu kwa huyu mwathirika wa maswala ya masturbation. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama, athari hiyo ni mbaya zaidi, kwa sababu unakuwa unashindwa kumaliza tendo la ndoa. Ukiangalia shamba lako bado halijaweza kurutubishwa, halijaweza kuwekewa mbolea. Kwa hiyo unakuwa unalihuzunisha na kulisababishia matatizo makubwa sana. Athari ya tatu Athari ya nne ya masuala ya masturbation ama masuala ya punyeto, athari ya nne ni huyu mhusika kupoteza uwezo wa kufikiri. Unakuwa unapoteza uwezo wa kufikiri, wewe unakuwa una fikra finyu, kwa sababu swala la kujichua halifanyiki kirahisi, ndugu yangu, halifanyiki kirahisi, kwa sababu wewe umekaa we mwenyewe peke yako, pengine unaangalia picha chafu, kwa hiyo unavuta au mwingine anakuwa anavuta hisia. Kwa hiyo unatumia nguvu nyingi, ubongo wako unatumia nguvu nyingi. Ubongo unapotumia nguvu nyingi una uathiri na kusababishia kuwa mtu ambaye hauna fikra pana. We fikra zako zinakuwa ni finyu, yani ni fikra ambazo hazina uwezo. Kwa hiyo hiyo ni athari ya nne. Athari ya tano ya masuala ya punyeto ama kujichua ama masturbation, mwili wako kupungukiwa nguvu, yani unakuwa huna nguvu nyingi za mwili, kwa sababu unaposhiriki masuala ya kujichua unakuwa unaharibu mpangilio wa madini katika mwili wako. Unakuwa unaharibu madini ya zinc, madini ya calcium, madini ya magnesium, phosphorus. Madini haya ni muhimu sana kwa ajili ya kuupa nguvu mwili na viungo. Kwa hiyo unakuwa huna nguvu nyingi, unakuwa ni mtu mvivu mvivu. Athari ya sita ya masuala ya masturbation ni mtu kusahau. Wewe unakuwa unasahau, unasahau sahau. Na kibaya zaidi kwa wale wanafunzi wanaoshiriki masuala haya, hata akiwa na uelewa mkubwa shuleni ama ana uelewa mkubwa madrasa wa kuweza kuhifadhi Qur'ani, ana uelewa mkubwa, mtu huyu anakuwa sasa anasahau baadhi ya aya, anasahau anayofundishwa, anasahau. Kwa hiyo unaweza ukajishangaa uwezo wako wa kufikiri umekuwa mdogo, unakuwa wewe ni mtu wa kusahau masomo yako na kujiuliza nini tatizo, lakini wewe ndiye unayesababisha. Athari ya saba ya masuala ya kujichua, athari ya saba ni macho. Haya macho yetu yanapungua nuru ya kuona. Nuru inakuwa inapungua, unakuwa huna uwezo wa kuona mbali. Na wakati mwingine macho yanatoa machozi na kuwasha, kwa sababu jambo la kujichua sio jambo dogo, ni jambo ambalo linaathiri afya yako. Kwa sababu sisi Allah subhanahu wa ta'ala, jabbar wa majabbar, bingwa wa mabingwa, mfalme wa wafalme, ya Malik al-Muluk, yeye ametujalia sisi tuoe wanawake tuwapendao. Kwa hiyo sasa wewe unaposhiriki masuala mengine ya kujichua, unadhuru nafsi yako, unadhuru afya yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kiungo hichi kimewekwa tu maalum kwa ajili ya kuoa. Kwa hiyo unapotumia mkono unaharibu kila kitu. Kwa hiyo sasa mtu huyu anakuwa hana uwezo wa kuona mbali, nguvu yake ya kuona inakuwa inapungua. Athari nyingine ya masuala ya kujichua, athari ya tisa, mtu huyu kwanza anakuwa anajilaumu kila wakati. Yani unakuwa ni mtu wa kujilaumu laumu, unatamani kuacha, lakini ndugu yangu hilo swala linakuwia ngumu kuacha, unakuwa ni mtumwa wa maswala hayo ya kujichua. Athari ya 10 ya maswala ya kujichua, unaweza ukapata athari katika mfumo wako wa mbegu za uzazi. Mbegu za uzazi zikapata athari kubwa sana. Athari mojawapo ambayo itapata mbegu za uzazi ni kuzaliwa kwa mbegu ambazo zinakatika mikia, ni kuzaliwa kwa mbegu ambazo zinakatika vichwa. Kwa hiyo ukashindwa kutungisha mimba kwa mke wako. Unashangaa tu mwaka wa kwanza umepita, unashangaa tu mwaka wa pili umepita, unashangaa tu mwaka wa tatu umepita, unajiuliza nini tatizo. Unaenda kupima mbegu zako za uzazi, mbegu zako unaambiwa ni low sperm count, ni mbegu chache. Mbaya zaidi zinakuwa mikia zinakatika vichwa, mbegu zinakuwa hazina uwezo. Kwa hiyo sasa unajikuta kwamba wewe mke wako yeye yuko vizuri, wewe hauko vizuri. Kwa hiyo inabidi sasa umwache.
mke wako kwa kuwa huna uwezo wa kutungisha mimba. Ni wanawake wachache ambao wana uwezo wa kuvumilia. Akienda kuolewa sehemu nyingine, ndani ya wiki tu kashabeba mimba. Kwa hiyo hilo ni pigo kubwa sana ambalo unalopata. Athari ya 12 ya masuala ya kujichua, athari ya 12 ya masuala ya kujichua ni kuwa na kiungo kidogo, yani kiungo chako, yani tunasema kile kisu kinakuwa kidogo. Watu tunawasikia tu wanasema sijui kibamia, kwa hiyo unakuwa una kibamia. Kwa hiyo unapokuwa una kibamia pia ni aibu kwako wewe, utaona kwamba mimi nioe nitazaraulika, nitachekwa. Sasa wewe ambaye hujashiriki masuala haya usijaribu kuingia hata siku moja, kwa sababu mtu kama hivyo anajilaumu nafsi yake. Kwa hiyo hiyo ni athari nyingine ya 13. Athari ya 14 ya masuala ya masturbation. Athari ya 14 ya masuala ya masturbation. Hii sana inawatokea kwa wale watu ambao wanaosafiri nchi za nje. Mfano mtu labda yupo katika nchi za watu pengine, au yuko mbali na mke wake, na lile jambo la tendo la ndoa kashalizoea. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa anaingia katika masuala ya kujichua na kupata athari kubwa sana kwa wale ambao wanaosafiri, wanapata athari kubwa sana na wao. Na ningependa kuwashauri ya kwamba kimaumbile hasa mwanadamu sisi wanaume, yani Mwenyezi Mungu katujalia uvumilivu tu wa muda fulani, labda tuwe watu wa ibada sana ndio inawezekana mtu ukavumilia, lakini walio wengi kuvumilia ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo athari nyingine ambayo unaopata ndio hiyo, yani unaathirika huko nchi za nje na kupata matatizo makubwa. Athari ya 15 ya masuala ya kujichua, athari ya 15 ya masuala ya kujichua ni huyu mwanaume kuwa hatamani kuoa kabisa, na hili ni pigo kubwa sana. Unakuwa hutamani kuoa, watu wanashangaa, miaka inaenda, miaka 30, miaka 40, 50, vipi mwenzetu, mbona huoi? Unashindwa kujibu kwa sababu unakuwa ushapata athari kubwa sana. Athari ya 16 ya masuala ya kujichua, wanasema unakuwa hanithi. Hanithi ni neno la Kiswahili wala halina maana mbaya kama watu wanavyofikiria. Ni ile hali tu ya huyu mwanaume kuwa hawezi kuwika, hawezi kuwika, yani wanasema jogoo kushindwa kuwika ama kupanda mtungi. Kwa hiyo wewe unakuwa huwezi kabisa kuwika, yani huwezi kuwika kiufupi. Kwa hiyo hili ni pigo baya sana analopata huyu mwanaume mwenzangu, ni pigo moja baya sana. Athari ya 17 ya masuala ya masturbation, kuumwa na viungo. Mfano unaweza ukaumwa na nyonga, ukaumwa na mgongo, ukaumwa na kichwa, ukaumwa na shingo na mwili wako, yani viungo vyako vinakuwa vinauma. Athari ya 18 ya masuala ya kujichua ni kuishiwa kabisa nguvu za mwanaume. Na ndio kuna baadhi ya watu sasa wanakula madawa ya kuboost, mtu anakula madawa ya kuboost ili aweze kupata spidi ya kuweza kushiriki masuala ya tendo la ndoa, lakini kumbe hapo ndipo anapozidi kujiumiza. Mara nyingi madawa haya ya kuboost yamewekwa kwa wagonjwa wa sukari, wagonjwa wa pressure, watu wazima. Like sasa wewe kijana unatumia dawa za kuboost, zinakuletea shida, zinakuletea matatizo na kuua kabisa mishipa yako. Athari ya 20 ya masuala ya masturbation, athari ya 20 ya masuala ya masturbation ni kumaliza haraka kwa tendo la ndoa. Wewe unakuwa unamaliza haraka. Mfano, unaweza ukatumia dakika 3 ama 2 katika ile safari yako ya kwenda na mkeo, ukatumia dakika 3 ukawa huwezi tena kwenda au kuendelea katika masuala ya tendo la ndoa, ukatumia dakika 3 ama 2 ama 1. Ni aibu kubwa sana mwanaume mwenzangu, kwa sababu wataalamu wa afya wanasema ya kwamba kiuhalisia mwanamke anakuwa anatumia dakika 8 katika masuala ya tendo la ndoa, mzunguko wake mmoja wa kumaliza. Sasa wewe ndugu yangu unatumia dakika 3 ama 2 ama 1. Hebu fikiria ndugu yangu unayenitazama, ina maana shemeji utashindwa Kumfikisha safari yake. Ukishindwa kumfikisha safari yake, ni hatari kwa huyo mwanamke kutoka nje akapelekwa safari na mwanaume mwingine. Kwa hiyo inaweza ikamletea hatari kubwa sana, akaja kukuletea maradhi kwa sababu wewe unashindwa kumfikisha safari zake. Na hili ni pigo baya sana, ni hatari sana. Yaani unaweza ukawa una mali, una majumba, una mapesa, una kila kitu katika maisha yako, lakini ukakosa nguvu zile za mwanaume. Kwa hiyo ikawa hivyo vitu ulivyokuwa navyo havina maana yoyote. Kwa hiyo ndugu yangu unayenitazama, hili ni somo fupi, tosheka na hayo. Hizi ni athari. Ikiwa unashiriki masuala hayo, acha. Na pia unaweza ukaja katika ofisi zetu zilizopo Mwanakwerekwe Mwembedezo, jia la kwenda Kwerekwe A. Tupo kama nyumba ya tatu. Lazima uhakikishe ofisi imeandikwa AlJalila Clinic. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa tukakupa ushauri na ikiwezekana tukakupa dawa kwa ajili ya kuweza kuwa katika hali nzuri. Na nitakuonesha baadhi ya dawa zetu ambazo sana zinatumia mimea, matunda, mizizi, vitu vya asili asili hivi. Hizi unazoziona mbele yako ni dawa maalum kwa ajili ya kuweza kurekebisha mfumo wa nguvu za mwanaume, na ni dawa maalum kwa ajili ya kuondosha athari zote za masuala ya punyeto, na ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kuondosha moja kwa moja tatizo lisiweze kurudi tena, alimradi tu uache hilo swala. Pia hizi dawa ni nzuri kwa watu ambao hata wasiopitia masuala yale ya kujichua, yani we hujapitia masuala ya kujichua, pia ni nzuri, zitaweza kukusaidia. Kwa hiyo ukizihitaji hizi dawa ama ukihitaji tiba zetu, unaweza ukapiga namba zetu za simu 0659 625151. Hiyo ni namba ya Tigo. Kwa namba ya Zantel ni 0778 88 89 87. Kwa wakazi wa Zanzibar watufate Mwanakwerekwe Mwembedezo, jia la kwenda Kwerekwe A. Tupo kama nyumba ya tatu, ofisi imeandikwa AlJalila Clinic. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwa wale ambao pia watahitaji huduma zetu, zamani tulikuwa tupo Kariakoo, lakini kwa sasa hivi tupo Magomeni Mikumi. Hapo unaweza ukapiga hizi namba ukapewa maelekezo jinsi ya kupata tiba Magomeni Mikumi. Na kwa wakazi wa mikoani, sisi ni waaminifu, tutawatumia tu kwa kuwa Dar tuna branch yetu, tutawatumia kupitia branch yetu ya Dar, tutawasafirishia kwa njia za mabasi, mtazipokea dawa zetu. Na kwa wale walioko nchi za nje, Kenya, Uganda, tutawatumia pia. Na kwa wale walioko nchi za nje kabisa, ziko njia za kutuma kama za DHL, Posta, tutaweza kuwatumia mkapata huduma zetu, msiwe na wasiwasi. Na unaweza ukatucheki pia katika WhatsApp kupitia namba 0659 625151 na namba 0778 888987. AlJalila Clinic, tunajali afya zenu. Na pia inshallah akipenda Allah tutakuja kutoa somo sababu kuu ambazo zinazosababisha watu kushiriki maswala ya punyeto, kwa sababu ukishazigundua hizo sababu, ukiziepuka hautofanya swala hili. Na tutatoa njia zipi nzuri za kuacha maswala ya masturbation. Ulikuwa na mimi Tabibu Seif AlBaalawi ama Dr. Seif AlBaalawi kutoka kliniki ya AlJalila Herbal and Hijama Clinic iliyopo hapa Zanzibar, na kwa Dar es Salaam iko Magomeni Mikumi. Shukran na asanteni sana.